Anasema alileta kitu kimoja ambacho ni wokovu. Huo wokovu akasema kila aaminiye akapata wokovu, ndani yake alipokea amani. Haleluya, haleluya, haleluya! Nataka nikwambie, dunia ukiitazama kwa macho ya kawaida ina mambo mengi sana ya kutamanisha, ina vitu vingi sana vya kupendezesha, lakini dunia hiyo hiyo katika vitu vya kupendezesha vimejaa maumivu, vimejaa tabu, vimejaa shida, vimejaa ziki kubwa, vimejaa shida nyingi, havina huruma, vinakupelekesha katika maisha ambayo wewe mwenyewe usingependa ungeishi hivyo. Lakini leo yuko Yesu anasema hivi, amejaa upendo, amejaa neema, ili akuhurumia, kupe neema, uishi kwa furaha. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie na uniangalie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mimi ni kijana mdogo sana, na nipo hapa na muamini huyu mwanaume wa wanaume. Haleluya, haleluya. Sikiliza, kuna vijana wanasema tunakula bata. I say, kula bata bila Yesu unachelewa. Kuishi maisha bila Yesu unachelewa. Kufanya mambo yako bila Yesu unachelewa. Haleluya. Kama ungekula unakula bata, ungekula bata na watoto wako. Unakula bata, watoto wako wanakula msusa tena bila hata mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unatudanganya unasema unakula bata. Unasema unaenda na wakati. Mtoto wako hata kaptura ya shule ameshinda kumnunulia. Unaenda na wakati, wakati wa wapi? Haleluya. Nataka nikwambie maisha unayoishi usingekuwa hivyo ulivyo endapo ungempokea huyu Yesu anayemtuni mtu aliyeshindikana, anamkarabati mtu aliyekataliwa, anamweka kwenye mfumo, anampa maarifa namna ya kuishi, namna ya kutunza ndoa yake, namna ya kutembea na watu. Hakika usingejuta hata siku moja. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna wengine walali hata usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine walali hata usiku, akilala akipeleka kichwa huku, akiamka asubuhi anakuta kichwa kiko huku, anaanza kuwaza nani ambaye amenipelekesha huku? Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna uzuri kama kuishi ndani ya Yesu. Hajawahi kutokea uzuri kama kuwa ndani ya Yesu. Kama kuna watu waliwasikia wakasema kwa Yesu sio kuzuri, walimsikia vibaya huyu Yesu na walimtumikia vibaya. Iko faida na iko raha kuwa ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kuna watu mnafanya kazi ngumu, kuna watu mnajituma ili mngesaidia familia, lakini baada ya kupata pesa matumizi yanabadilika. Yaani ambaye mkuwa naye kazini ndio anaanza kukupangia bajeti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anaanza kukupangia bajeti. Mimi nataka chips kuku, mimi nataka nyama nzima, mimi nataka chips nyama. Haleluya. Wewe zinatoka tu, wewe zinatoka tu. Unarudi nyumbani, umemuua mama wa watu, anatia hadi huruma. Dala alizovaa zimeangalia kulia na kushoto, zingine zimeangalia nyuma. Unajiita kidume. Kidume gani wewe? Kidume ni yule aliyekuwa na Yesu ndani. Kidume ni yule anaishi na Yesu ndani. Maana huyu mtu bajeti zake zote, cha kwanza anajali familia, cha pili anajali watu wanaomzunguka. Hana mpango na malaya, hana mpango na washikaji, yuko ndani ya Yesu na Yesu ndiye anayeoperate maisha ya kwake. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza, ukitafuta wakina mama wazuri ni wale ambao wako ndani ya Yesu. Unajiita mrembo, unashinda vilabuni, unalala mitaloni, utafikiri hauna familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umewacha watoto wako uliowalea miezi 9, Kwa uchungu mzito, umewacha waelewi wale nini. Wewe unashindia pombe, unashindia maisha ya anasa, unajiita wewe na wewe ni mjanja. Nataka nikwambie, iko neema, iko huu upendo ambao Yesu aliuachia kwa wanadamu. Anasema leo endapo ukimwamini atabadilisha formula ya maisha yako, atakutengeneza, utakuwa mama bora, mama bora katika familia. Haleluya! Sikiliza wakina mama, dunia imeisha. Sikilizeni wakina baba, dunia iko mwishoni. Wengine wakasema ya kwamba toka wameanza kusema dunia iko mwishoni, mbona hatuoni? Sikiliza, angalia watu wanavyokufa bila mpangilio, angalia mambo yanayotokea bila mpangilio. Shetani yuko kazini, anakupelekesha. Yamkini moyo wako hata wewe utamani ungetumikishwa katika mazingira hayo, lakini shetani anakuburuta. Nataka nikwambie, usalama uko kwa Yesu, usalama uko kwa Yesu, usalama uko kwa Yesu, usalama uko kwa Yesu peke yake. Kuna watu walikuambia atakusaidia, lakini baada ya kukusaidia walikusema. Kuna watu walikwambia tutakufikisha mbali, lakini baada ya kufikisha walikusema. Yuko Yesu ambaye yeye hata kama angekusaidia hajawahi kumhadisia mtu. Yeye hata kama angekuponya hajawahi kumhadisia mtu. Yeye peke yake akitenda jambo kwako anasema, mwanangu, nenda zako kwa amani, usitende dhambi tena. Haleluya, haleluya. Umelia, umelia, umelia na maisha yako, umelia, umeumizwa, wengine wamekuacha, wengine wamekutelekeza, familia yako imekukataa. Nataka nikwambie, yuko Yesu asiyebagua dini, yuko Yesu asiyebagua kabila. Kabila yako anaweza akasema hufai, lakini Yesu yeye anasema njooni kwangu ninyi nyote mpate kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yafaa nini upate shida duniani na mbinguni ukapate shida? Yafaa nini? Yafaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali hapa Miembeni, tungetamani sana kuona watu ambao wameamua kumfuata Kristo, wameamua kuyaishi maisha ya Kristo, ambayo maisha hayo hakika ni faida, hakika sio hasara, yatakujengea mfumo ambao utakuja kukusaidia baadaye. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati ambao wanasema walokole ni washamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watuambia walokole ukiwaangalia ni kama zimozimo hazipo. Haleluya, haleluya. Jua lote tumesimama hapa tunatangaza habari za Yesu, wanaanza kusema walokole ni kama vile akili haziko timamu. Nataka nikwambie tuna akili timamu, na Yesu tuliyemleta ndiyo mwanaume wa wanaume ambaye peke yake anatuvusha mambo yote, anatupigania nyakati zote. Njoo kwa Yesu na wewe upate amani. Njoo kwa Yesu na wewe upate furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza mabinti, sikiliza mabinti, kuna vijana wamewambia silali kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia sipati usingizi kabisa, yaani kila nikitembea ninakuona kwenye kivuli changu, kila ninaloifanya ninakuona mbele. Wanakudanganya wewe, wanakudanganya. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mabinti wanakwambia, yaani wewe kaka ni wewe tu, hayuko mwingine. Kumbe ni mwamba wa kupanga foleni. Asubuhi ana Mwajuma, asubuhi ana Mwajuma, mchana ana Fatuma, mwingine amempanga kesho kutwa. Na kwa umekaa kwenye foleni mpaka wewe mwenyewe ujielewi. Kinachokuja kukufumbua, mara una kaswende, mara una gono. Nataka nikwambie hakuna usalama huko. Usalama huko kwa Yesu peke yake. Usalama uko kwa Yesu peke yake. Usalama uko kwa Yesu peke yake. Nakwambia usalama uko kwa Yesu peke yake. Haleluya.
Asifiwe. Naomba usimame, naomba usimame. Uliyekaa, naomba usimame. Nikupe nafasi moja tu. Nimekwambia tumeleta habari za Yesu, hatujaleta habari za dhehebu, hatujaleta habari za dini, nimeleta habari za Yesu. Kama kuna mtu ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yakini umezunguka kwa waganga, umetafuta msaada, umezunguka sehemu mbalimbali, umetamani kupona lakini imeshindikana. YESU yuko hapa kwa ajili ya kukuhudumia. YESU yuko hapa kwa ajili ya kutatua shida zako. Endapo kwa moyo wako unatamani kumpokea YESU, unaweza ukasogea mahali hapa, unaweza ukasogea mahali hapa, unaweza ukasogea mahali hapa ili tuombe pamoja na wewe. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya huyu baba. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya huyu baba. Haleluya, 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 haleluya. Mungu awabariki sana. Kama kuna mtu mwingine kupita hapa mbele sio ushamba. Unaweza ukaona maisha yako unayoishi ndio kama fashion, lakini ni ushamba pure unapokaa huko na unaoyafanya. Kama kuna mtu mwingine anatamani kumpokea YESU, unaweza ukasogea hapa mahali, lakini kama ni hawa tu, sio kama mchungaji.
Bwana YESU asifiwe. Bwana YESU asifiwe. Bwana YESU asifiwe. Bwana YESU asifiwe. Naomba mshangilie Mungu kwa makofi mengi mengi. Mshangilie Mungu. Mungu ndo aliyekuumba, Mungu ndo aliyekuleta mahali hapa. Mungu ndo anayekujali. Mungu anajua unakaa wapi. Bwana YESU asifiwe. Baba na mama huyu wamepita mbele za Mungu, wamepita mbele za watu, na wengine Mungu alituokoa hivyo hivyo. Tulikuwa tunajialishia, tunajititia, lakini YESU ametuosha, tunang'aa hadi kwa watu tunaonekana. Kwenda kwa Mungu sio ushamba. Bwana YESU asifiwe. Bwana YESU asifiwe. Watu wa Mwembeni, tumemleta YESU anayeponya, YESU anayeokoa. Ndugu zako wakiku